Kuelewa zaidi kwa upande mmoja au mwingine. Namhusisha wakili John Swaka studioni akijaribu kutueleza na kutufahamisha kuhusiana na masuala ya kisheria kwenye sheria hiyo mpya, na vilevile namhusisha Mheshimiwa Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga. Tukiangazia swala la ardhi, wakili, ardhi hizi ambazo zinatumika kama alivyotaja mheshimiwa ni za kaunti, serikali ya kaunti, na wao ndio wanaopeana ardhi kwa serikali ya kitaifa na kusema hapa ndipo ambapo tupo tayari na tumepachagua kujengwa miradi ya nyumba nafuu. Wengi wanajiuliza ardhi inapokuwa ya umma na matozo, tusiite ushuru, matozo yanayokatwa kutoka kwa mwananchi moja kwa moja kuchangia mradi, mbona bado mwananchi alipie zaidi baada ya mradi huo kukamilika? Kisheria ni kitu ambacho kipo kinaweza kufanyika, mwananchi aweze kuelewa, sio maonevu, ama bado kuna mwanya ambao umeachwa katika hili?
Asante sana. Labda nikirejea hapo nyuma awali kule, mheshimiwa alikuwa anajaribu kufafanua mambo ya ushuru na matozo, akasema kwamba ushuru kidogo tunalipa kulingana na uwezo. Ikiwa umeajiriwa, una biashara, the more you earn the more you pay. Lakini unapoona mambo ya matozo, ikiwa nitakatwa hapa na pale na pale towards the same goal, then hapo tulikuwa tunaona kama Mkenya anaweza fikiria amehujumika. Lakini tunaporudi kwa mambo ya kwa swala la ardhi, lazima sharti tufahamu kwamba ardhi yote kwenye nchi hii ni ya serikali, cha kwanza. Alafu sasa cha pili, unapoenda kwenye county government na ikiwa ni ile ardhi yenye iko pale kwenye county government, Mkenya kawaida atahisi kuhujumika ikiwa atalipia chochote kwenda kwa ardhi ambayo inapaswa kuwa ni rasilimali ya serikali. Kwa hivyo mambo ya kumwekeza huo mzigo tena kidogo tutakuwa tunakiuka tena ile provision ya katiba, maana ni katiba ambayo serikali ina jukumu la ku provide ama kuwezesha Wakenya kupata haya makazi bila kumwekelea mizigo mingine ya kumlipisha hapa na pale.
Makazi yenye hadhi.
Kwa hivyo ni sharti, na kwa sababu unaona hata wale ambao wameenda mahakamani wanagusia vipengele hivyo na kusema kwamba papo haya serikali ingezingatia zaidi kabla ya kupitisha sheria hii.
Mheshimiwa, kuna baadhi ya maeneo kwa mfano kama kuna taarifa ambayo tumeiangazia hapa kwenye kaunti ya Nairobi, kuna mradi ambao unaanza kwenye mitaa ama wanaziita estates 7, na kuna wanafanya mpango ambapo wanajenga nyumba kwenye sehemu ambayo ipo ndani ya mitaa ile, alafu wanahamisha wale wakazi wanaishi kwenye zile nyumba za county council na kubomoa zile nyumba zile. Wengi wanajiuliza miradi hii ya nyumba nafuu ambayo imepitishwa kwenye sheria itakuwa ina ushirikiano wa kiwango gani baina ya serikali kuu, ya kaunti na mwekezaji? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kama hayo tuliyoyataja, wananchi wamejulishwa kwamba kutakuwa na wawekezaji wa kibinafsi ambao watakuwa wanakuja, na kuna baadhi ya sehemu zinazoashiria ni kana kwamba kutakuwa na asilimia fulani ya zile nyumba zitakuwa zinamilikiwa na wale wawekezaji na wataweza kufanya wanavyotaka nazo, mbali na zile ambazo zitakuwa bado zimesalia kwenye serikali. Labda kwa kufafanua, kuna hoja kama hizo ni uvumi ama sheria imewacha nafasi hiyo katika masuala ya ushirikishi wa wawekezaji wa kibinafsi?
Tufahamu kwamba hata kabla hii sheria ipitishwe, manyumba yalikuwa yanajengwa na wawekezaji wa kibinafsi wakiuza na bei wanazotaka. Pili, kabla hii sheria ipitishwe, nitachukua mfano wa karibu wa Mombasa County, ambapo kipindi kile waliweza kuwa na mkataba na wakaweza kubomoa ile ni Buxton Estate, wakashirikiana na mwekezaji wa kibinafsi wakajenga majumba. Saa hizi upande ule wa Likoni kulikuwa kuna pale inaitwa Likoni Flats, pia nazo zimebomolewa zile manyumba, nazo zinataka kujengwa kulingana na msimamo huo. Tatu, hii sheria tuliyopitisha pia ina nafasi ya mwekezaji wa kibinafsi kuzijenga.
Ya kibinafsi.
Sasa pengine nianze kufafanua hii hatua ya kwanza ambayo ulikuwa umeuliza kwamba je, upo uwezekano wa mtu wa binafsi kuwa na ushirikiano na county government na kujenga? Huo upo, lakini upo mara mbili. Hii sheria tuliyopitisha affordable housing ni nyumba ambayo inajengwa ni standard fulani. Kuna aina nne, kuna social, kuna affordable, kuna market, kuna nini, lakini ziko standard zote. Unaona, zimekuwa standardized.
Na bei pia zimewekwa sawa, zimekuwa standardized. Kwa hivyo ikiwa atajenga kupitia hii sheria, basi itabidi ifuate ule mkondo ya kwamba bei yake ni lazima iwe ile ile, kama ni ile affordable ya 800,000 ama 900,000, kama ni ile one bedroom milioni 1, namna hiyo namna hiyo. Lakini kwa sababu tunajua hata tukipitisha hii sheria, ule uhaba wa nyumba unaohitajika, hii sheria haiwezi kutoshelea kwa muda mfupi, na ndio maana kuna hiyo nafasi ya counties kuingia mikataba na wawekezaji binafsi na kujenga manyumba. Huenda yasiuzwe katika ile bei ambayo tutakuwa tumepeana, lakini hapo bado haijakeuka sheria, kwa sababu hizi hazitakuwa zimetumia ile mfuko wetu wa levy, kwa sababu saa hizi huo mfuko hata hujaanza kutumika kulingana na hii sheria tuliyopitisha. Sasa yule ni mwekezaji kibinafsi, pengine atatumia hilo neno affordable ili kuonyesha kwamba pengine zingeuzwa milioni 2, sasa zinauzwa milioni 1 labda na 900,000 na 800,000, kitu kama hiyo. Maanake yeye anataka faida yake. Kama ni mwekezaji wa kibinafsi ni faida, na kaunti nayo inakuwa na shares kwa sababu ndio imepeana ile ardhi, na huu mfumo ulikuwako hata kabla hii sheria ipitishwe.
Kwa hivyo serikali itakuwa bado inauza zile nyumba, lakini inachukua faida inampa mwekezaji, lakini mwekezaji hachukui moja kwa moja mamlaka ya zile nyumba.
Lakini katika hii Hapa pia sasa tufafanue, iko nafasi ya mwekezaji kuuza moja kwa moja kama vile walivyofanya ile affordable, wanaita affordable housing bado ile Buxton Point ile iliyofunguliwa pale. Lakini sasa kuna mwekezaji pengine, sasa hapa nieleze kulingana na hiyo sheria, wakati mimi nataka kujenga nyumba kwa mfano 1000 na pesa zangu na sina ardhi na lakini nataka kuwekeza katika huo mradi, hii sheria tuliyopitisha, ile board ina nafasi ya mwekezaji kuwekeana mkataba na ile bodi sasa, kwamba yeye anajenga zile manyumba, lakini akimaliza alipwe na hii mfuko wake kulingana na ile bei yake, alafu sasa hii bodi ndio ianze kuuza. Kwa hivyo hiyo nafasi pia iko ya kuwekeana mikataba moja kwa moja, sio kwamba utatumia zile pesa ambazo saa hizi ziko kwa ile nini, lakini una mkataba, ukishamaliza unapeana funguo, wao ndio wanauza, wewe unaregeshewa pesa yako kulingana na vile ambavyo mtakuwa mmekubaliana. Kwa hivyo kuna nafasi ya kila mtu ili mradi nyumba za bei nafuu zipatikane. Hivyo ndivyo ilivyo. Na katika hili suala la ardhi ambalo wakili ameweza kulieleza, tunajua pia kuna sehemu nyingine kuna ardhi za serikali kuu. Kwa mfano, endapo kulikuwa na kampi kubwa ya Ministry of Public Works, kuna sehemu zingine wana sehemu kama hizo. Zamani kulikuwa na vile vitengo, kulikuwa na kampu za kutengeneza makalvat, makampu ya kutengeneza nini, hizo sehemu hazitumiki. Kwa mfano kwangu Kwale, ile ambayo inajengwa haiko katika ardhi ya, haimilikiwi na county government, ni ardhi ambayo ilikuwa ni kampu ya Survey of Kenya zamani, ambazo hizo ziko under national government. But ili mradi either zimejengwa kwa ardhi ambayo ilikuwa ya public works ama ya county, zinatakikana ziwe standard, ziwe bei moja na ziuziwe mwananchi wa kawaida ambaye mwananchi ni Mkenya.
Ni ya serikali.
Sasa yule anayeona anahujumiwa kwamba mbona ardhi ilikuwa ya serikali na sahihi inauziwa, sasa anakosa kitu kimoja kwamba hakuna njia ambayo tutasema serikali itajenga majumba na ipeane bure. Kwanza atapatiwa nani, atakosa nani, itakuwa vipi? Kwa hivyo na wale waliolengwa ni wale ambao saa hizi wanaishi katika sehemu ambao wanalipa kodi, na baada ya kulipa kodi miaka 50 ametumia milioni 5 lakini bado hana nyumba. Akishindwa kulipa kodi afukuzwa arudi kwao, ama anakuwa hana makao. Lakini hapa unalipa kodi ukimiliki nyumba. Naona hili ndilo jambo la msingi ambalo na anayefanya hivyo ni Mkenya, yule ambaye ile ardhi ile ni yake, maanake sio ya kaunti, ni ardhi ya Wakenya.
Nafikiri swala lingine ambalo
Sasa wewe umepatiwa nyumba kwa ardhi ya serikali, alafu unasema mbona nauziwa nyumba? Uziwe ardhi, unauziwa ile gharama.
Naam.
Unaona?
Nafikiri swala lingine ambalo umelifafanua ni kwamba kwa mtazamaji labda nikirejelea wakati ule kabla ya sheria kupitishwa sasa kwa mara nyingine na kufanyiwa mabadiliko, kulikuwa kuna ile dhana kwamba utakuwa unapeana kiwango fulani cha fedha kwanza, alafu unapeana kile kilichosalia kama kodi ya ile nyumba. Lakini nafikiri kama ulivyofafanua sasa hivi unaanza moja kwa moja kwa kulipa kodi na unamiliki nyumba.
Unaanza moja kwa moja na hii ilitokana kulingana na hii kitu inaitwa public participation. Unajua pia kuna dhana ya kwamba wakati tukifanya hili zoezi la kusikiza maoni kwa wananchi, zile kamati za bunge huwa hazichukulii hayo maoni. Mara ya kwanza ilikuwa iko, Lakini katika hii sheria tuliyopitisha juzi ya 2024, watu walipochukua maoni ilikuja na wenyewe wakasema kweli mimi ningetaka kuchukua hiyo nyumba, kama ni rent 5,000 naweza pata, lakini 300,000 nitatoa wapi? Ndio sasa ikaondoa ili itoka kwa public participation. Kwa hivyo mfumo ulioko sasa una haki ya kulipia kama una pesa, sio lazima ulipe polepole. Unaweza kulipa moja kwa moja, lakini kama huna haina haja ya deposit. Pia niongezee kwamba kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, sheria iliyoko sasa ambayo tulipitisha pia tulitoa ile kitu ya riba kwa Waislamu, kwa sababu katika public participation ilitokea kwamba sasa Waislamu wanasema hizi nyumba sisi tutakuwa tumetengwa kwa sababu sheria yetu sisi hatulipi, hairuhusu riba.
Nalipa kama hairuhusu riba.
Sasa hiyo pia imetolewa kwa wale ambao wanatakikana wasilipe riba. Kwa hivyo tutaendelea kuiboresha, lakini kwa hivi sasa naona iko hali ya kwamba kila Mkenya ana haki sasa ya kuipatia nguvu Wakenya wapate manyumba.
Na wakili, kuna baadhi ya lalama ambazo zimefikishwa mahakamani, baadhi wakigusia swala la bunge la seneti kutofanya mchakato wa kuchukua maoni kama anavyotaja mheshimiwa, nafikiri wakati wakirejelea kuangalia yale mabadiliko ambayo walikuwa wanafanya, bunge la kitaifa lilifanya huo mchakato wa kukusanya maoni, lakini ulipofika bunge la seneti kuna baadhi ya Wakenya wanahisi ilipitishwa bila kufuata mikakati ambayo imewekwa. Hili linaweza kuacha mwanya. Sheria inaruhusu bunge la seneti kutofuata labda mchakato wa kufanya ukusanyaji maoni. Sijui kama lina ukweli kwa kiasi gani, iwapo labda wanahisi ule uliofanywa na bunge la kitaifa ulikuwa unatosheleza.
Asante sana. Kwanza cha muhimu ni kujua kwamba kesi iliyowasilishwa hivi leo tumeona hapo breaking news kwamba Judge Chacha Mwita hajasimamisha hiyo, hajasitisha hiyo sheria, ambapo inamaanisha kwamba sasa tayari itaendelea, Wakenya watatozwa.
Hajasitisha. Tuendelee na.
Naona amepeana tarehe sometimes in May, so inamaanisha kwamba sasa imekuwa sheria kabisa. Labda baadaye kabisa, baada ya pande zote kuwasilisha hoja zao, labda mahakama inaweza peana mwongozo tofauti. Na one of the points ama malalamishi ambayo yalifika pale mahakamani, moja wao ni hayo kwamba seneti haikufanya wajibu wake kupeana nafasi ya public participation, mambo kama hayo. Na unapotazama vyombo vya habari ama unaposoma hata news, wanasema kwamba kulikuwa na viongozi hata wa Kenya Kwanza ambao walikuwa nakiri wakisema kwamba hatukuzingatia mambo mengi, tunapitisha miswada na hata mswada huu tulipitisha bila kutazamia mambo kadha wa kadha. Ni moja mawili kwa anazungumza mambo kama akisema kwamba kuna wakati tunashikika sana, tuko busy sana hivi kwamba kupitia kila kitu inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo unapata kwamba hata wabunge wenyewe kuna wakati kama huu wanakiri kwamba labda kuna vipengele hatukuzingatia ama mswada wote ule hatukuwa makini sana ama zaidi, lakini cha msingi ni kutazama unapo balance. Je, ikiwa hata seneti haikufanya hivyo, je, ni pengo kubwa kwenye sheria au la? Kuna mambo lazima ikiwa mahakama itazingatia itawei ione ikiwa jambo hili lilikosa kufanyika, je, litaathiri sheria yote ama ni jambo ambalo is significant kwa maana haitaenda kwenye mizizi ya sheria hiyo.
Athari zake. Sheria yenyewe.
Kwa hivyo ni mambo ambayo sasa utaachia tu mahakama kujua jinsi ambavyo itaweza kuinterpret.
Mahakama itaweza kutathmini.
Yeah.
Naam. Kuna swala lingine mheshimiwa, wa Kenya wanahisi ama wana wasiwasi kwa kutokuwepo kwa yale maeneo ambayo wanaita green spaces, walikuwa wameyatenga kwenye maeneo ambayo tayari wanaishi, hususan wale wanaotoka kwenye maeneo ambayo tayari kulikuwapo na zile nyumba ambazo zilikuwa zinamilikiwa na manispaa na sasa hivi zipo chini ya uongozi wa kaunti. Najua kuna mpangilio, lakini labda wengi bado wana wasiwasi kwa sababu hawajaujua ule mpangilio. Mpangilio huu katika mazingara yale ya kuwepo kwa sehemu ya watoto kucheza, sehemu ya kuwepo kwa bustani, yapo yamezingatiwa kwa kiwango gani? Kwa sababu tunajua rais amekuwa kwenye kipaumbele katika masuala ya mazingira vile vile.
Asante, lakini kabla nifike hapo ningetaka kufafanua ile wakili alikuwa amezungumzia ili swala la Senate na bunge. Jana kama ulifuatilia masuala ya bunge, tulikuwa na mswada ambao haswa tunataka kutengeneza kanuni ya vile bunge la kitaifa na Senate wataweza kuangazia masuala tofauti tofauti. Na katika sheria zilizoko na wakili wanajua ni kwamba Kuna sehemu zingine ambazo hazijapambanuliwa kama hili nilifanyike kivipi. Na tukiangazia kama hilo swali unaolizungumzia sasa hivi ni kwamba wakati bunge limetengeneza sheria, limeenda nje, limeweza kufanya public participation na wananchi wale wale, alafu hiyo nayo niende Senate. Je, kuna haja ya Senate kwenda kuona wananchi wale wale tena na kuwauliza maswali hayo hayo na kutoa maoni mara mbili? Katiba inataka pia fedha za serikali za umma zitumike vizuri. Sio ni kama hiyo ni njia mojawapo ya kutumia fedha za mwananchi huyo huyo kuulizwa mara mbili tatu tatu swala hilo hilo wakati ametoa maoni. Kwa hivyo hali kadhalika, ikiwa kuna mswada umetoka Senate, kuna miswada ambayo inaanzia Senate mpaka ipitie bunge la kitaifa. Wakati wao wamefanya public participation, hasa katika maswala kama ni sheria za kaunti, mgavi wa pesa na nini, je, likifika bunge letu ina haja na sisi turudi tena tukawaulize? Akili timamu inasema haina haja.
Kujirejelea.
Kwa hivyo ijapokuwa koti itatoa uamuzi kwa swala hilo kama ulivyouliza, lakini na imani kama ni mimi jawabu ningekuwa nalo. Ikiwa mwananchi ni huyo huyo, sioni kwa nini aulizwe mara mbili mbili, kwa sababu pesa zinazotumika kufanyia hivyo ni pesa za mwananchi wa kawaida.
Za mwananchi.
Sasa swala la ujengaji wa manyumba na hizi green spaces ni swala ambalo linatuathiri sote, kwa sababu nakuambia tu katika Nairobi County saa hizi, kwa wale ambao walikuwa wanategemea maji ya visima zile zinaitwa boreholes, vingi vimekuwa havina maji kwa sababu watu wamejenga, wameweka lami, wameweka simiti, wameziba kila mahali. Mvua ikinyesha maji hayaendi chini, yanabebwa yanaenda, yanabebwa yanaenda baharini. Kwa hivyo hili ni swala kimazingira, ni muhimu hata kwa kuishi kwetu sisi wenyewe. Sheria zilizoko za ujengaji ni kwamba hata ukiwa na ploti yako ya nusu eka huwezi kuijenga yote. Inatakikana kama ni kufuatiliwa sheria, inatakikana usijenge zaidi ya robo. Kama ni kufuata ile sheria kabisa ya mwanzo ni kwamba usijenge zaidi ya robo. Kule kwengine panda maua, wacha sehemu nini ili maji yaweze kuingia. Lakini hizo zinakeukwa. Kwa hivyo hapa kuna swala la sheria na utekelezaji.
Na utekelezaji.
Ombi langu ni kwamba kaunti hata zile sheria walizoko nazo saa hizi zinawaruhusu hata kama ni hizo affordable housing bado ziache nafasi, na waongezee kwamba sio nafasi tu, waache nafasi ambazo kutakuwa nyasi zinamea. Sio kwamba waache nafasi wapige lami kila mahali, hiyo pia itakuwa bado inaathiri. Waache nafasi ambapo kutakuwa na miti ya kivuli, kutakuwa maji yanaweza kuingia chini, ndio hii ardhi ipate unyevu, ipate maji na sisi tuendelee kuishi. Otherwise hatimaye hata tukiwa na nyumba tutaweza kuziishi kwa sababu itakuwa hatuna maji. Naam.
Naam, asante. Kwa sababu ya muda tutakuwa tunafikia kikomo mazungumzo haya, lakini niwashukuru wageni wangu kwa mchango wao mkubwa katika mazungumzo haya. Nimshukuru wakili John Swaka ambaye ametusaidia kuelewa sheria hii kwa upande wa jicho la sheria, na vile vile nimshukuru Mheshimiwa Kassim Tandaza ambaye ametusaidia kuelewa kama mtu anayetunga sheria bungeni.
Yeah.
Nafikiri ameisoma vizuri sheria yenyewe, hakuna swali ambalo limemshinda kujibu. Mtazamaji na nataka nyumba.
Mimi nataka nyumba.
Mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo. Asanteni sana kwa kuja na kwa muda wenu. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kusihi sana uendelee kusalia ndani ya KTN News. Nitakuwa napokeza usukani kwa wenzangu kwa matangazo haya kwenye lugha ya Kimombo. Akiridhia Maulana, kesho tena.